Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi, tunashukuru Mungu jinsi anavyoendelea kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Mungu aendelee kututetea, Mungu aendelee kutupigania, Mungu aendelee kutupa amani, na mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 2, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 6. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalam wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria. Akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakaye waongoza watu wangu Israeli. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nyota sio kitu ya kuficha. Hauwezi ukaiweka mfukoni useme nimeficha nyota yangu mfukoni watu wasione. Hapana. Nyota huonekana sana kabisa, clearly huko angani juu. Nyota huashiria mafanikio, kitu chema, maendeleo, kitu kizuri ambacho Mungu amekujalia katika maisha yako. Na nimesema tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Hawa waliona nyota wakaja kufanya nini? Kumwabudu. Lakini watu wengi katika jamii wanapoona nyota yako wanatafuta namna ya kuizima. Tukaja kuiabudu. Sasa hawa wamekuja kuiabudu, na wengine wanapoiona wanatafuta njia ya kuizima, kuiharibu, kuichafua, kuibomoa, kuifanya isitoe mwanga.
Watatumia mbinu zozote kuinyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Chunga nyota yako. Kila mmoja wetu ako na nyota yake, kaichunge, kwa sababu sio wote wanafurahia kwamba, kuna jambo mzuri ambalo Mungu ameanza kutenda katika maisha yako. Sio wote. Hata wanaambia watu, hata ukijenga choo, mnajua kazi ya choo, utaona watu wengine wakisikia vibaya. Utaona watu wengine wataweza kusikilia wivu choo, kwa sababu umejenga nini? Choo. Lakini tusikate tamaa, tusiogope, kwa sababu hakuna mwenye anaweza zima nyota yako. Wanaweza ichelewesha, wanaweza ichafua chafua, wanaweza irushia matope, kuifunika na matope, matope itakauka na ianguke, na nyota itaendelea kuwaka. Hata ninasema hawezi wakaifikia. Watafanya sarakasi zao, lakini hawataifikia. Hawawezi wakaifikia. Sio wao walioweka hiyo nyota ndani yako, ni Mungu. Na Mungu alijua ni kwa nini. Wakitaka waende waulize Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, munisikilize vizuri. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu, mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Kristo ni mwanga, ni nyota. Amezaliwa wakati kuna mfalme Herode. Herode alikuwa mkatili sana. Alikuwa mtu mbaya sana. Ujue tukiwa na nyota mahali, tukiwa na mwanga mahali, mwanga huondoa giza.
Mwanga huondoa giza, hufanya wenye wako kwa giza waonekane. Ndio maana tunapokuwa sisi ni watu wa mwanga, unapigwa vita sana, kwa sababu mwanga yako inafanya wale ambao wako kwenye giza waonekane. Tafanya wale ambao wako kwenye giza wafanye nini? Waonekane. Ndio unapata mwanga unapigwa vita sana, kwa sababu watu wengi wako kwenye giza na hawataki mambo yao ijulikane. Wako upande wa Herode, wamejaa mambo ya ulimwengu kwa wingi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wamejaa mambo ya ulimwengu kwa wingi sana. Kwa hivyo nyota, Kristo ambaye ni mwanga, ni nyota inaonekana. Na nyota nimesema haiwezi jificha, wataalamu waliiona kutoka mashariki. Watu wa mbali wanaona kitu kizuri ndani yako kuliko watu wao ambao wako karibu na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio unapata kwa mfano, unaweza kuwa mahali kama padri, watu watatoka mbali kuja kuona, kutafuta huduma yako, lakini watu ambao wako na wewe hawakuji, hawaoni umuhimu wako. Watakuja kugundua umuhimu wako baadaye. Wao wanatoka wanaendanga kutafuta mbali, wanakuacha hapo. Na pia waliona hii nyota kutoka mashariki. Yaani hii ilikuwa nyota unique, nyota tofauti na zingine. Kwani nyota huko kwa angani zinakuwa nyota moja, inakuwa nyota nyingi, lakini waliona hii ni tofauti. Kuna utofauti ambao unaonekana ndani yako. Kuna ile uniqueness ambayo inaonekana ndani yako, ambayo inavuta watu wanakutafuta. Kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani yako kinavuta. Hebu tuende tuone, tusonge karibu tuone. Hii nyota inaashiria nini? Ni tofauti na zingine. Hii nyota ni tofauti na zingine. Na wenyewe wakaanza kuulizana, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Nani aliwaambia ni mfalme? Sababu nyota ni tofauti. Nyota ni tofauti.
Nyota ni tofauti. Nyota inapokuwa tofauti, pia vitu huwa tofauti, matarajio huwa tofauti. Na wamesema tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki. Hii ni nyota tofauti. Tukaja kumwabudu, tukaja kumwabudu, tukaja kumwabudu. Mbona wajasema tukaja kuiabudu? Hii nyota ni mtu. Tukaja kumwabudu. Sasa sikiliza, Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna sasa watu ambao wako karibu na wewe, ambao sasa watu wengine wametoka mbali kuja kuona nyota ambayo ni wewe, kuja kuona kazi ambayo unafanya, huduma ambazo unatoa, lakini watu wako wa karibu wanasikia vibaya, wanashikwa na wivu, wanashikwa na roho chafu. Mbona yeye? Na Herode anakuanga na timu yake, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Kuna watu wengi ambao hawapendi mwanga, hawapendi nyota, wako kwa timu ya Herode. Herode ako na timu yake. Hao watu husikie vibaya wanapoona kuna nyota, husikie vibaya wanaposikia kuna mtu mwingine ameanza kuinuliwa, Mungu ameanza kumtumia kwa njia ya kipekee. Wanapoona kuna kitu fulani inatokea ndani yako, kuna watu wanasikia vibaya kabisa, inawauma, hawataki uinuliwe, hawataki, wanataka wawe ni wao tu, hawataki wasikie kuna mtu mwingine Mungu anamtumia au Mungu anambariki kwa njia moja nyingine. Hawataki hilo, wanataka wawe ni wao tu. Ila sisi tutazidi kumtumainia Mungu, tutazidi kusali na Mungu atatenda. Tutazidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu na atatunza na kulinda nyota ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hivyo Herode waliposikia walifadhaika. Mtu ambaye amesikia kuhusu maendeleo yako, amesikia umeenda college, amesikia umepata kazi, umepata ndoa, unajenga, umenunua gari, umefanya nini, Mungu anakutumia kwa njia ya kipekee na afadhaike katika moyo badala ya kufurahi. Huyo ni mtu mbaya sana, chungana na yeye. Huyo ni mtu mbaya sana, chungana na yeye. Hata kumaliza.
Mpaka sasa ameanza kuita kikao. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akauliza, Kristo atazaliwa wapi? Ujue tayari wamesema mfalme amezaliwa. Sasa ajui ni nani? Ndio anajiuliza, anajidanganya sasa Kristo atazaliwa wapi? Nao akamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea. Ameitisha kikao. Ujue kuna watu wengi wanapoona unafanya hata kama maendeleo, watu ambao hawakutakii mema, wanakaa vikao. Watu wanapoona nyota yako wanakaa vikao, wajadiliane namna ya kuizima hiyo nyota yako, namna ya kuinyamazisha hiyo nyota yako. Wakina Herode ni wengi ambao wanaumwa kwa sababu ya nyota ambayo inawaka katika mikononi mwako. Ndio maana watakusingizia watasema unatumia nguvu za giza, ila hali wewe ni mpambanaji, unaamka mapema, unaenda kazi, unaenda shamba, unaenda wapi, unajua kujitafutia. Unajua kujitafutia. Na sasa wameanza kusema unatumia vitu zingine. Watakupiga vita, utapigwa vita, utatendewa aina yote ya unyama, vikao vitakaa, simu zitapigwa, messages zitaandikwa, email zitaandikwa, watu watakutana mjini kwenye mahoteli, wapange namna ya kukunyamazisha. Wapange namna ya kufanya nini? Ya kukunyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine, akawaita pamoja makuhani makuu wote na walimu wa sheria akauliza. Yaani meeting inaitwa kabisa kwa sababu ya nyota ambayo imeonekana. Jamani, tuombe sana, wana Padre Pio, tuombe sana. Mungu anapoweka baraka katika mikono zetu, kuna watu ambao hawatulii. Kuna watu ambao wanasumbukana sana kwa sababu kuna vile Mungu amekubariki. Kuna vile Mungu amefanya kitu cha kipekee katika maisha yako. Kuna watu wengi wanakosa amani. Hao ndio watu watakuendea kwa waganga, hao ndio watu watakuendea kwa wachawi, hao ndio watu hata watakushtaki kwa serikali hujalipa license ya biashara. Watasema tu vitu kama hizo ili waje wakusumbue. Hao ndio watu watakuharibia watoto. Hao ndio watu hawatalala wakipambana na wewe usipate chochote. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambazo zinaenda kufanyika.
Ni wewe kumwomba tu Mungu. Ambia Mungu ulichoweka katika mkononi mwangu, ulichoweka katika familia yangu, Mungu mwenyewe akiguze, kiendelee mbele vizuri, kisije kikafa. Kisije kikafanya nini? Kikafa. Kisije kikapotea kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hivyo unapoona Mungu amekubariki kwa njia moja nyingine, jua kwamba kuna watu wengine hawafurahii, wanasumbuliwa na wivu, wanafikiria, ujue mtazamo wao ni tofauti, wanafikiria umekuja kuwanyang'anya kile ambacho wako nacho. Herode alifikiria huyu mtoto ambaye amezaliwa anataka kuchukua ufalme wake. Ndio maana alifadhaika, ndio maana anaitisha vikao. Kwa hivyo wana Padre Pio, nyota yako inapowaka hivi, jua kuna watu wengi ambao hawatulii. Kuna watu wengi ambao hawakai chini. Watafanya, watatenda na wataendelea kutenda kabisa mambo mabaya, muradi tu wahakikishe kwamba ile nyota imezima katika mkononi mwako. Hiyo ndio kazi yao. Na vile tumejua hivyo, tufanye nini? Tuzidi kusali na kuomba ulinzi kutoka kwa mikono za Mungu. Sali kabisa na kuomba ulinzi kutoka kwa mikono za nani? Za Mungu, ili Mungu akutetee. Mtumainie Mungu, ambie Mungu, tunza kila ambacho uliweka katika mkononi mwangu. Mungu atakitunza. Mungu atafanya nini? Atakitunza. Kuwa mtu wa sala, songa karibu na kanisa. Nyota yako inatafutwa. Watu wanatafuta jinsi ya kukuporomosha, kukurudisha chini, hawatakuweza. Wewe mtumainie Mungu na wewe sali. Na ujue tu watu hawalali kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya nyota ambayo iko ndani yako. Na kinachonipa matumaini ni kwamba hawezi wakaizima, sio wao waliiweka ndani yako. Amen. Hawawezi wakaizima kwa sababu sio wao waliiweka hiyo nyota ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba umetubariki na umetuwekea nyota tofauti katika mikono zetu. Na nakushukuru kwa sababu we mwenyewe ndio unatunza. We mwenyewe ndio unatunza kila ambacho umeweka ndani yetu. Mungu, usikubali wakina Herode na timu yao waharibu kila ambacho umeweka ndani yetu. Wakuja waangamize ile baraka ambayo umeweka katika mikono mwetu. Tunakataa kabisa katika jina takatifu lake Kristo. Mungu katulinde, Mungu katutunze.
Tuendelee kung'aa katika parokia zetu, katika familia zetu, katika mtaa wetu, mahali pote tunaishi, tuendelee kung'aa na kung'aa kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kuonekana. Tunang'oa mambo yao yote. Tunajiweka katika ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo, kwamba damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutukinga na roho za kina Herode. Mungu, ulipotubariki wewe unajua tunaishi na wakina Herode, tunaishi na watu wabaya. Mwenyewe tulinde na tulinde kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu unaenda kutulinda na kutubariki. Kutana pia na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, na Mama Bikira Maria utuombee. Ninaenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.